Wanakuambia mabingwa tena tupo Chamazi. Mechi hii nikiichungulia kwa macho yangu mawili nikiwa kama rais wa wote Tanzania, naweza nikasema mechi imeisha. Mimi najua Dodoma Jiji hato furukuta hato, yani kama Marumo kwa pira letu lolipiga juzi. Lakini bado tumemkanda, tumemdufua. Sasa nikiangalia Dodoma Jiji ametoka Dodoma huko, amekuja kutalii jiji la Mama Samia. Na ni kati ya mechi moja muhimu, nitakuwa nimalize show game leo. Maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanasema kwamba waamini kama imeisha, waamini kama imeisha. Sasa sisi tunasema kama ishi leo sisi inaisha. Yaani leo namdufua Dodoma Jiji, afu nawaambia tukutane msimu ujao. Msimu huu walichokiambulia ni kelele tu, ila kwenye mambo ya kunyanyua kwapa watu wachie sisi wazee wa kazi. Haya mambo wanakwambia kazi ya mwanaume mwachie mvulana. Yaani kazi ya mwanaume usimwachie mvulana. Kwa watoto wa Mudi mwakao tuseme kwamba tukutane msimu ujao. Na msimu ujao kwa timu ile ya kina Onyango pamoja na uongozi ule wa yule Chakubanga wao yule rais wao si mwenyekiti yule. Baba, na msimu ujao mimi nabeba tu. Kwa tuseme kwamba mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, nikimdufua leo Dodoma Jiji, nasema kwamba ligi ya Tanzania sasa Yanga kaimaliza. Ila hao wengine wanaogombea labda anagombea makombe haya. Labda anagombea makombe haya.
Kwanza kwa nini umening'iniza vikombe vingi hivi?
Haya. Unajua mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania nina roho nzuri. Kwa sababu ligi tulianza pamoja. Sasa inakuwaje mimi nibebe ndoo hii ya ligi kuu? Alafu nikimwangalia Simbilisi kule kabaki mpweke kama koko la embe. Yaani mweupe, yani klabu bingwa kadufuliwa. Sijui ukija kwenye kombe la shirikisho kadufuliwa. Ukija sijui kwenye kombe la Azam Federation kadufuliwa. Ukija sijui kwenye ligi kuu kadufuliwa. Yaani sasa hivi yupo kama mtoto kufikia. Sasa mimi nikiwa rais wa yote Tanzania nikasema Simbilisi hawezi kutoka hivi hivi, lazima nimpe kifuta jasho kombe lao hili hapa.
Kwa ndo
Wakitaka waje achukue makombe hapa madogo madogo, kama wataki haya madogo madogo baba kuna nene nene hapa. Waje abebe hili hapa hili.
hilo ndo la mnyama.
Haya ndo makombe ya mnyama. Vinginevyo msimu huu hawana chao. Kwa sababu ukimwangalia jamani yule bwana yule. Waga nashindwa hata kumfanania, lakini naweza nikamfananisha na mashine ya kusaga. Unajua mashine ya kusaga kelele kibao lakini haitembei. Ukimwangalia kwenye msimamo wa ligi, akishinda yuko pale pale, akifungwa yuko pale pale, akitoa sare yuko pale pale. Sasa huyu mtu tumuhitaji. Kwa huyu tumuite mashine ya kusaga. Kwa hiyo sasa tumemwona jana hapa alivyokuwa hana huruma. Kaja akakutana na nani yule? Masau Bwire. Masau Bwire alikuwa anaomba kudu la zawale Simbilisi. Simbilisi kwa sababu ana roho mbaya, ana wivu, Yanga akachukua ubingwa. Akaona bora mdufue Dodoma Jiji nani yule nani Ruvu Shooting ashuke daraja. Na kweli jana akamshusha. Haya, kamdufua mtoto wa watu. Haya, kapata ni nini? Alichokipata ni hakuna. Pointi tatu zinampeleka wapi? Ukiangalia mimi mpaka sasa hivi nikimdufua Dodoma Jiji, ina maana ninabaki michezo hii miwili dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Wajerajera.
Miwili.
Sasa ukiangalia kwenye ratiba jinsi sisi wana Yanga kwamba tuko vizuri, tuko smart. Tarehe 28 inatakiwa tukamalize mechi ya mwisho pale Mbeya. Na hiyo tarehe 28 ukiangalia kwenye ratiba ya CAF, maana mimi finali mimi najua naingia kwenye kombe la shirikisho la CAF. Mimi naingia finali, nenda na mdufua nani wale? Malundu FC. Na mdufua Malundu FC naingia finali. Sasa fainali ya kwanza nasikia inachezeka mara mbili ndani nje. Sasa fainali ya kwanza nasikia inafanyika tarehe 28. Alafu katika ratiba ya tarehe 28 ambayo inafanyika fainali ya CAF, ligi yetu ya Tanzania nayo inaisha tarehe 28. Sasa jana CAF kama ameniita kana ananiuliza nani hawa TFF akawa ananiuliza kwamba tukiangalia ratiba ya CAF tarehe 28 Yanga unaenda kucheza fainali ya kwanza kule Uarabuni si wapi sijui. Alafu tarehe 28 hiyo hiyo inatakiwa ligi kuu iishe. Kama unavyojua ligi kuu lazima iishe kwa pamoja, yani kama saa 10 saa 10 muda mmoja. Sasa mmejipangaje kama uongozi wa Yanga? Nikamwambia hilo jibu ni jepesi, swali jepesi. Mechi zitakazobaki zile mbili, nimewambia tunaenda kucheza sisi mashabiki. Yaani Mbeya City dhidi ya mashabiki, Wajerajera dhidi ya mashabiki. Kwao niwaambie TFF naondoe shaka, tarehe 28 ratiba iwe pale pale kwamba tarehe 28 ligi tunakwenda kuimaliza. Kwa tarehe 28 Akina Mayele na akina Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine watadili na mechi ya kimataifa kule tarehe 28. Tarehe 28 tunamaliza ligi sisi mashabiki pale Mbeya. Kwa ratiba ndio iko hivyo ndugu yangu. Yanga ambao yani akina Mayele watadili na mechi za kimataifa. Wanakuambia mabingwa tena tupo Chamazi. Mechi hii nikiichungulia kwa macho yangu mawili nikiwa kama rais wa wote Tanzania, naweza nikasema mechi imeisha. Mimi najua Dodoma Jiji hato furukuta hato, yani kama malumo kwa pira letu tulolipiga juzi, lakini bado tumemkanda, tumemdufua. Sasa nikiangalia Dodoma Jiji ametoka Dodoma huko, amekuja kutalii jiji la Mama Samia, na ni kati ya mechi moja muhimu. Nitakuwa nimalize show game leo, maana watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wanasema kwamba waamini kama imeisha, waamini kama imeisha. Sasa mimi nasema kama ishi leo sisi inaisha. Yaani leo namdufua Dodoma Jiji, alafu nawaambia tukutane msimu ujao. Msimu huu walichokiambulia ni kelele tu, ila kwenye mambo ya kunyanyua kwapa watu wachie sisi wazee wa kazi. Haya mambo wanakwambia kazi ya mwanaume mwachie mvulana. Yaani kazi ya mwanaume usimwachie mvulana. Kwa watoto wa Mudi mwakao tuseme kwamba tukutane msimu ujao. Na msimu ujao kwa timu ile ya kina Onyango pamoja na uongozi ule wa yule Chakubanga wao yule rais wao si mwenyekiti yule. Baba, na msimu ujao mimi nabeba tu. Kwa tuseme kwamba mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, nikimdufua leo Dodoma Jiji, nasema kwamba ligi ya Tanzania sasa Yanga kaimaliza. Ila hao wengine wanaogombea labda anagombea makombe haya. Labda anagombea makombe haya.
Kwanza kwa nini umening'iniza vikombe vingi hivi?
Haya. Unajua mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania nina roho nzuri. Kwa sababu ligi tulianza pamoja. Sasa inakuwaje mimi nibebe ndoo hii ya ligi kuu, alafu nikimwangalia Simbilisi kule kabaki mpweke kama koko la embe, yani mweupe, yani klabu bingwa kadufuliwa. Sijui ukija kwenye kombe la shirikisho kadufuliwa, ukija sijui kwenye kombe la Azam Federation kadufuliwa, ukija sijui kwenye ligi kuu kadufuliwa. Yani sasa hivi yupo yupo kama mtoto kufikia. Sasa mimi nikiwa rais wa yote Tanzania nikasema Simbilisi hawezi kutoka hivi hivi, lazima nimpe kifuta jasho kombe lao hili hapa.
Kwa hiyo
Wakitaka waje achukue makombe haya hapa madogo madogo, kama wataki haya madogo madogo baba kuna nene nene hapa. Waje abebe hili hapa hili.
hilo ndo la mnyama.
Haya ndo makombe ya mnyama. Vinginevyo msimu huu hawana chao. Kwa sababu ukimwangalia jamani yule bwana yule waga anashindwa hata kumfanania, lakini naweza nikamfananisha na mashine ya kusaga. Unajua mashine ya kusaga kelele kibao lakini haitembei. Ukimwangalia kwenye msimamo wa ligi, akishinda yuko pale pale, akifungwa yuko pale pale, akitoa sare yuko pale pale. Sasa huyu mtu tumuhitaji, huyu tumuite mashine ya kusaga. Kwa hiyo sasa tumemwona jana hapa alivyokuwa hana huruma, kaja akakutana na nani yule Masau Bwire. Masau Bwire alikuwa anaomba kudula za wale Simbilisi. Simbilisi kwa sababu ana roho mbaya, ana wivu, Yanga akachukua ubingwa, akaona bora mdufue Dodoma Jiji nani yule nani Ruvu Shooting ashuke daraja. Na kweli jana akamshusha. Haya, kamdufua mtoto wa watu. Haya, kapata ni nini? Alichokipata ni hakuna. Pointi tatu zinampeleka wapi? Ukiangalia mimi mpaka sasa hivi nikimdufua Dodoma Jiji, ina maana ninabaki michezo hii miwili dhidi ya Mbeya City, dhidi ya Wajelajela.
Miwili.
Sasa ukiangalia kwenye ratiba jinsi sisi wana Yanga kwamba tuko vizuri, tuko smart. Tarehe 28 inatakiwa tukamalize mechi ya mwisho pale Mbeya. Na hiyo tarehe 28 ukiangalia kwenye ratiba ya CAF, maana mimi finali mimi najua naingia kwenye kombe la shirikisho la CAF. Mimi naingia finali, nenda na mdufua nani wale Malundu FC. Na mdufua Malundu FC naingia finali. Sasa fainali ya kwanza nasikia inachezeka mara mbili ndani nje. Sasa fainali ya kwanza nasikia inafanyika tarehe 28. Alafu katika ratiba ya tarehe 28 ambayo inafanyika fainali ya CAF, ligi yetu ya Tanzania nayo inaisha tarehe 28. Sasa jana CAF kama ameniita kana ananiuliza, nani hawa TFF akawa ananiuliza kwamba tukiangalia ratiba ya CAF tarehe 28 Yanga unaenda kucheza fainali ya kwanza kule Uarabuni si wapi sijui. Alafu tarehe 28 hiyo hiyo inatakiwa ligi kuu iishe. Kama unavyojua ligi kuu lazima iishe kwa pamoja, yani kama saa 10 saa 10 muda mmoja. Sasa mmejipangaje kama uongozi wa Yanga? Nikamwambia hilo jibu ni jepesi, swali jepesi. Mechi zitakazobaki zile mbili, nimewambia tunaenda kucheza sisi mashabiki. Yaani Mbeya City dhidi ya mashabiki, Wajelajela dhidi ya mashabiki. Kwao niwaambie TFF niwaondoe shaka, tarehe 28 ratiba iwe pale pale kwamba tarehe 28 ligi tunakwenda kuimaliza. Kwa tarehe 28 Akina Mayele na akina Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine watadili na mechi ya kimataifa kule tarehe 28. Tarehe 28 tunamaliza ligi sisi mashabiki pale Mbeya. Kwa hiyo ratiba ndio iko hivyo ndugu yangu. Yanga ambao yani akina Mayele watadili na mechi za kimataifa kwenye fainali ya Kafu pamoja na nusu fainali dhidi ya Dodoma ya nani wale Singida Big Star. Kwa hiyo sasa nikiingia fainali kule nakuja na mdufua Singida Big Star kwamba naingia kote kote. Fainali mimi naiona ya Kafu. No.
Utapolo unakwambia Watanzania wanakuambia kwamba mnachukua ubingwa kwa njia ya Tigo Pesa. Eti miamala imechezeka sana.
Unajua nini? Unajua siku zote wanakwambia mtu ambaye kaishiwa maneno lazima ongee la kutafuta la kulitafuta. Jamani, tuseme kwamba ushindi watoto wa Mudi msimu huu 2022 23 ni zile pointi tatu walizotubeba pale tarehe 19, tarehe 16. Kwa sababu unavyomfunga Yanga, maana mimi mpaka isingekuwa watoto wa Mudi alinizuia tarehe 16, mpaka sasa hivi ningekuwa nishatangaza ubingwa. Lakini siku ile kwa sababu yana roho mbaya, yameninyima, amechukua pointi tatu. Kwa hiyo tumeacha pale yanapiga kelele kwamba yamechukua pointi tatu kwa kumpiga Yanga. Sasa tunasema kwamba ubingwa mwaka wa Simbilisi ni zile pointi tatu walivyozichukua pale Benjamin Mkapa, vigoli vile vya Kinyemba. Ila kwenye kuja kubeba ubingwa wachache sisi siku ya leo kopa ziwe juu.